Za mchana, wanahabari wenzangu na Watanzania ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia partners wetu kwa maana ya official broadcaster wa Simba Azam TV, lakini pamoja na kupitia page zetu zote za Simba, lakini na kwa wale ambao wengine wanaorusha moja kwa moja mkutano huu muhimu kwa siku ya leo kwa faida ya mpira, lakini na kwa faida ya klabu ya Simba. Leo hatujawaitia jambo lingine, labda expectation zenu zilikuwa kwingine, lakini always nawaambia Simba huwa mambo yake huwa hayatabiriwi. Nalifikiria kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 14 August tunazindua wiki ya Simba. Kilele chake inakuwa ni tarehe 8, ile siku yenyewe inaitwa Simba Day, tarehe 8 August. Na kwa kuwa mwaka huu kutokana pia na mabadiliko ya ratiba za ligi kote duniani ikiwemo Tanzania, imebidi tubadilishe wiki ya Simba na Simba Day yenyewe. Badala ya kuwa tarehe 8, safari hii kwanza, kesho ndio inaanza wiki ya Simba na kilele chake ni tarehe 22, siku ambayo ndio ile mnaita Simba Day. Wiki hii ya Simba inaitwa Champions Week. Champions Week sponsored by SportPesa. Wiki ya mabingwa inaitwa. Na pale kwenye Champions League Week inaokaa pale juu, inakuja chini yake another level. Mwaka jana tukuja nini? Next level. This is Champions Week, Champions Week another level, sponsored by SportPesa. Kama ligi ya vijana ikiendelea, tunachukua na ya 5. So far tunaongoza ligi ya vijana na 17. Manake huo ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Ndio maana tumesema another level. Kwa wanawake, kwa vijana, si Champions ya nchi, Azam Federation, Charity Shield, kila kitaji kitakalotokea nchi hii tunabeba. Kwa hiyo tumeanza hivyo na ndio maana tunaita another level, na naamini wanahabari kupitia nyinyi mtatusaidia sana katika kuelezea wiki yetu hii. Kesho tuna mambo makubwa matatu katika mwanzo wa wiki ya Simba au Champions Week. Mchana tunatarajia kuzindua new logo, logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tunailaunch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tui launch wakati wa mechi ya ngao ya jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao? Tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tumemtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha na jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sijui imepenya kwa nani. Na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Maana ya mazingira katika nchi hii, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu ataungana na wanasimba wenzie, narudia, wanasimba wenzie, waziri wake au muondolee usimba wake, kufagia au kufanya usafi kwenye fukwe ya bahari ya Hindi eneo la Selander Bridge. Tutaifanya siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Na Simba huko kwenye fukwe, mnazo fukwe nyingi, tusafishe. Nataka wiki hii tufanye matukio ambayo yatofautishe sisi na klabu nyingine. Ndio maana another level. Hiyo ni nini hiyo? Jumamosi, eh? Mpo pamoja? Tarehe 15. Jumapili tunampunga klabuni, dua. Lazima tuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, wanasimba waliofanya mema, waliofanya makubwa kwenye klabu hii, tutawarehemu. Huo ni utamaduni ulioanza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Kuanzia saa 6 mchana klabuni Msimbazi tutakuwa na mpunga wali. Yes, dua iendi bila ubwabwa, hamna dua hiyo, haifiki. Biriani ya ngamia itakuwepo Jumamosi, Jumapili tarehe 16. Na kwa kweli kwa sababu ya ufinyu wa nafasi tutawaomba viongozi wa matawi, wawakilishi wa matawi yote ya Dar es Salaam na kama wale waliokuwa mikoa jirani wajumuike pale